Morning Sky.
Naam, karibu tena mtazamaji. Sasa ni wasaa mzuri sana wa Morning Coffee, na hapa leo studio tunayo bahati ya kuwa na ndugu yetu Raphael Lyela. Yeye ni mwalimu lakini pia mlezi na mshauri wa vijana hapa nchini. Kubwa zaidi tunazungumza kuhusiana na swala hilo la malezi na kuwahusu vijana kwa ujumla, tukiamini pia kwamba vijana ndio ambao wanakwenda kuyaanza maisha, pengine maisha ya kujitegemea kutoka nyumbani, lakini pia vijana hawa ndio wanakwenda kuyaanza maisha ya ndoa, na unapoanza maisha ya ndoa maana yake unatarajia kuwa na familia. Katika kuwa na familia hapo lazima pawe na malezi ya watoto. Tutayazungumza yote haya, lakini pia ushiriki wako utakuwa ni mkubwa kupitia namba 0792888642. Karibu sana Bwana Raphael.
Nashukuru.
Habari ya asubuhi.
Asante sana. Njema, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Ndio.
Tumefurahi umefika studio za Sky TV.
Kwa mara ya kwanza.
Karibu sana.
Hey, kabisa kabisa.
Nashukuru sana.
Yes, tunapozungumza kuhusu malezi, tuanzie hapo hapo kwenye malezi, tunazungumza kitu gani hiki?
Well, malezi ni mchakato wa kumfundisha mtu vitu ambavyo vinaweza kumsaidia kwenye maisha yake ya wakati huo na hata baadaye kule mbele. Kwa hiyo kwenye hivyo haya maneno mawili huwa yanapaswa ni kama yanapaswa kwenda pamoja, yani malezi na makuzi. Kwa hiyo makuzi yanakuza malezi, kwa sababu malezi yapo, mtu atakuzwa kwenye huo mfumo. Kwa hiyo malezi ni shule, malezi ni elimu, malezi ni kanuni, vitu ambavyo vinafundishwa kwa mtu ili aweze kutengenezwa kwa kutegemea na muktadha ambao yupo kwenye context yake. Kwa hiyo kama ni Afrika, basi tutaongelea namna ambavyo malezi ya vijana kwenye muktadha wa Kiafrika unapaswa kuwa. Ukitoka kwenye Afrika unaenda kwenye nchi Kitanzania, kwa namna ya Kitanzania. Ukitoka kwenye Kitanzania unaenda kwenye mkoa, kwenye wilaya, unaenda kwenye kabila, mpaka unafika kwenye kaya, yani kwenye nyumba husika, namna gani ambavyo kijana analelelewa kutokea kwenye nyumba, mahali anapoishi, akiwa anakuwa sasa kwenda juu. Kwa hiyo mpaka anakuja kufika kwenye ngazi labda ya taifa, tayari ameshapata malezi kwenye jamii kubwa zaidi kuliko, I mean, zaidi ya wazazi wake wenyewe. Kwa hiyo unaona mtu anapewa elimu, anapewa mafunzo, anafundishwa kanuni, anapewa viwango kutoka kwenye familia yake, alafu atakutana na jamii inayomzunguka, alafu ataendelea kukua hivyo, na hiyo itamsaidia sasa yeye kujitambua na kujua ni mtu aina gani. Malezi yanachangia kwa asilimia mpaka 80 ya kumtengeneza mtu, kumfanya mtu aweje. Kwa hiyo kama mtu anataka mtu fulani aweje, anatakiwa amuwahi. Of course kuanzia kwenye utoto kule anakuwa utoto na ujana. Haya makundi mawili ndio makundi yenye watu wengi zaidi hata Tanzania na duniani kwa ujumla. Yaani vijana ni wengi zaidi, then watoto wanafuata hapo. Kwa hiyo inamaanisha mtu akitaka kumsaidia mtu au kumharibu mtu anajikita tu kwenye malezi, namna ambavyo atamfundisha, atamuingizia fikra, mawazo, kanuni, atampa training au mafunzo na elimu kwa ujumla wake itamuumba. Kwa hiyo mimi huwa napenda kusema malezi yanaumba, yana create, yanamtengeneza mtu kuwa aina fulani ya mtu.
Okay.
Kwa mara nyingi hata ikitokea unamuona mtu mzima akiishi katika namna fulani hivi, labda unarudi tu nyuma unaangalia malezi yake. Hayo ndio yaliyomkuza na kumpa utambulisho kwenye jamii ambayo yupo.
Kama ambavyo umetoka kuzungumza kwamba wewe ni mlezi lakini pia ni mwalimu, unakutana na vijana wengi sana. Na tunajua vijana wana changamoto nyingi, sio tu za ajira, kuna mapenzi pia, kuna mahusiano, ndoa na vitu kama hivyo. Ni changamoto gani ambayo kubwa umewahi kukutana nayo katika wewe kuwafundisha vijana na ukapata wakati mgumu katika kumsaidia huyo kijana?
Well, nafikiri changamoto kubwa juu ya yote ni changamoto ya kiufahamu. Changamoto ya kiufahamu kuhusiana na hayo ambayo umeyasema, kuhusiana na mahusiano kwa ujumla ambayo yana components nyingi ndani yake. Maisha yetu jinsi yalivyo, kila mtu unavyomuona anaishi kutokana na ubora wa ufahamu alionao.
Kwa hiyo vijana wengi ni wajuaji sana. Kwa hiyo nimekutana kuona vijana na hizo changamoto za ujuaji kwenye mambo mengi, hawajui kimsingi, ila kwa sababu ya mahali walipo kisaikolojia, wako kwenye mahali ambapo tunasema yuko kwenye identity crisis au identity confusion. Yuko mahali ambapo anajitahidi kutafuta utambulisho ambao unaweza ukamfanya aonekane naye kuwa ni mtu kwenye jamii inayomzunguka. Kwa sababu hiyo vijana wanajikuta wanafanya mambo mengi mbalimbali ambayo mengine sio mambo sahihi wala sio mambo mazuri, ili mradi tu apate utambulisho wake. Huu utambulisho